Kuna msemo inasemanga never judge a book by its cover. So hii moto ilitokea pale Utumishi Academy imeumiza watu wengi sana roho, na hii moto imekuja kutuhakikishia one thing. Kuna hizo rumors huwa zinatembea sana kwa mitandao, zinatembeanga sana that single mothers hawajui kulea watoto vizuri, single mothers wamespoil watoto, watoto wa single mothers hawana adabu and all that. You guys, kwa hao watoto wamechoma shule, ulizia ni wangapi wa single mothers walikuwa hapo. Never judge a book by its cover. Between those eight ama ni nine girls wenye walichanga pesa wakanunua petro wakaenda kutambaliza wenzao kwa shule, ni wangapi wa single mothers wako hapo, eh? Let me break it down to you that hao wasichana wote hao walichoma shule wote ni wa wazazi wameoleka, ni wa couples, hao watoto ni wa baba na mama. Hapo hakuna mtoto wa single mothers. So wenye mnasemanga watoto wa single mothers wamekosa adabu, it's your turn guys, it's your time to tell us venye watoto wa single mothers wamekosa adabu. Imekuwa so long watu wame badmouth watoto wa single mothers, watu wameongea mambo mingi about single mothers and their kids. Watu wameongea mengi, tumesikia. Ingine tunaongea tunasikia tunanyamaza, zingine mnaongea zikipita hapa zinatokea huku, but we remember and we know what you guys have talked about kuhusu single mothers. Sasa tuambieni, bado mtaendelea kututembezea hizi marumours kwa mitandao ama sasa mtafocus na life zenu? Hmm? Kuna even some schools in the country they don't admit watoto wa single parent. Kuna mashule zingine ukiingia where they will request baba na mama wawe, na kama hakuna baba then wanaona ni kama huyu mtoto ataleta bad influence kwa watoto wengine ama ataharibu the rest. I don't know what they think. Hmm? Ama wanadhani single mother ataenda kuchukua wazazi wa wengine. I don't know what they think. But now wale tule tu criminals tudogo tule tumeshoma wenzao tukatambaliza wenzao 16 innocent souls wakawamaliza beyond recognition. Kuna mtoto wa single mother pale? Kunaye? It's high time watu waache kubadmouth watoto wa single mother. It's high time watu waanze kufocus na life zao na watu wajue kwamba mtoto ni mtoto, whether wa single mother ama wa baba na mama, mtoto ni mtoto. Yeah. Now we all have to agree that watoto wa single mother wamefunzwa discipline vilivyo. Watoto wa single mothers wengi kwa disciplined. Let me tell you. Ni ngumu sana upate tragedies kama hizi zinafanywa na watoto wa single mother. Ni ngumu. Ni ngumu. Kuna hiyo shule ingine sikumbuki jina, watoto bado tisa, 10 wamekuwa arrested juu ya kujaribu the same same thing kuchoma. Bado hakuna wa single mother. Lenana School walikuwa wamegoma wakaumiza hadi walimu, hakukuwa na mtoto wa single mother. So nyinyi mnasemanga wao sijui watoto wa single mother sijui nini, mnakuwanga mnafikiria aje? In fact hawa watoto wa Utumishi, hii shule ya Utumishi, DNA saa hii zikifanywa, it's funny that madaktari wanafanya DNA with mama na mtoto. Mama na mtoto. Baba ako pale lakini hawachukui DNA ya baba because sometimes mama ndiye hujua baba ya mtoto ni nani. So for them to recognize the body wanatumia DNA ya mama. Wanachukua zote mbili but yenye inatumika ni ya mama kuidentify mwili kama ni ya mtoto wake. Wanaweza chukua ya baba ikose kumatch, kumbe hakuwa babake. You know a lot of men wanakuwa kwa mitandao wakipayuka ati oh sijui nini nini, oh sijui single mothers see this, single mothers that. Let me tell you, percentage kubwa ya men in marriage today wanalea watoto si wao. Not because ulioa bibi yako na mtoto, because of course mnasemanga hakuna game inaweza anza na zero sijui whatever na sijui 3 2 1 sijui ulioa bibi yako akiwa msichana, but a lot of men in marriage, si mandoa za leo hii wanalea watoto si wao. Yes. Ulioa bibi yako mpenzi, mkapendana, lakini the baby mwenye unalea hapo si wako. Mama ndiye anajua babake ni mgani.
So at some point wenye mnashindanga kutusitusi ma single mother kwa mitandao, sometimes ukikaa chini ufikirie venye hii life huwa ina betray mtu, you will understand and you will understand the benefits of kuoa mama ako na mtoto. Eri ulee mtoto ukijuanga huyu nilioa mamake na yeye, than kulea mtoto ukijuanga ni wako, amezaliwa kwa boma yako, under your care, kama ushaoa mamake, but yule mtoto hana DNA yako. That betrayal inaweza kupiga in a way that huwezi heal in this life and even in the next life. So mkipayuka payuka huku yeye single mother, single that, mother that, kaa ukijua wewe pale Utumishi hakuna mtoto wa single mother. Hata wale ni Utumishi, hata Kyanguli Boys wenye walisoma 201, hata wenye wamechoma Moi, hata hakunanga wa single mother. These kids kwa kids wako in a well, yani wameraisiwa in a very good families with both parents, and still they turn out to be this spoiled. They turn out to be too small to criminals. Tunaenda kumaliza wenzao, kuteketeza wenzao. I should also tell you that hii issue ya Utumishi inasemekana ni kutokana na LGBTQ, lesbian. Ulesbian ndo ina nini sana pale. Eh? Do you know that hii mambo ya ulesbian iko only kwa rich complete families sana sana? Ni ngumu sana upate katoto ka single mother kasichana kameanza ulesbian. Ni ngumu. Eh? Ni ngumu. Yeah. They can be influenced but they'll never accept it. Hizi tabia mingi mingi kwa watoto wa family ziko complete. So mkiongelea behaviors za watoto wa single mother, I think you should concentrate more on hawa wazazi wenye mko kwa complete homes. Funzeni watoto adabu. Because the more mna focus na kusema ati yo mtoto wa single mother amefanya, mtoto wa single mother amefanya, hapo ndo naye kama mzazi uko kwa family, umeoa, umeoleka, unakosa muda wa kufunza mtoto wako adabu. We akili yako iko tu kwa single mother, single mother, unasahau ama unakosa muda wa kufundisha yule mtoto wako adabu. Ndio inafika kiasi kama hichi, anaenda pale anachoma wenzake kwa shule juu ya tabia za kishetani zenye hata hazipatikani kwa family za single mother sana sana. Eh? What a shame. Eh? Inji najua tunaomboleza, lakini lazima ningesema hii. Oh, nimesikia story matusi wa ma single mother wametusiwa kwa kwanza kwa mitandao. Kwa mitandao sometimes unaweza ingia kama wewe ni single mother hata unakosa psyche. Like unaishiwa na power, nguvu inakuishia. But after kuona hizi vitu nasikia roho imetulia. Oh. Kumbe hizi tabia single mother hakuna, roho imetulia. It's only to show us that tabia za watoto, being a single mother or being a complete family doesn't mean utaoffer good manners to your child. Unaweza kuwa uko na complete family but all you know ni gadget, kupea watoto gadget, kuwapea freedom. Eh? And in that case, ndio unaona mtoto akienda kukosa kitu kidogo shuleni, anaona anafaa kuchoma na kumaliza wenzake just because wamemkataa. Ama because ana feel betrayed because nyi kama wazazi wake mumemulea na kumwonyesha you can get anything you want. Eh? Ndio unaona mambo kama haya yanatokea. Eh? But all in all, bwana, watoto wa single mother waache kuchukuliwa ni kama ni wabaya wakati ambao si wabaya. Eh?